Naitwa Branka Mgaya, nipo katika soko la Sabasaba, nafanya biashara ya viazi. Mimi natumia smart kwa kuposti viazi vyangu kwenye mtandao, napata wateja kutoka mikoa mbalimbali. Mara nyingi natumia Facebook kwa sababu ndo kuna watu wengi. Kwenye grupu bado sijafikia, wanaposti tu kwenye profile. Na washauri tu watumie simu zao kwa ajili ya biashara, maana simu tunanunua bei kubwa alafu unakuwa tena unatumia kwa ajili ya kumaliza hela. Kwa hiyo ni vyema watumie mitandao kwa ajili ya kujipatia kipato kama hivyo. Mimi nilifanya hivyo kwa sababu niliona nikiwa natumia mtandao naweza kuwafikia wateja kiurahisi. Ni wengi ambao wanatokea mikoa mbalimbali, unaweza ukapata oda ukatuma gari Dar es Salaam, ukatuma na mikoa mbalimbali kupitia hii hapa simu. Wito wangu tu waingie tu kwenye hii mitandao wafanye biashara kupitia hizi simu, maana zinasaidia kwa asilimia kubwa sana.
Kwa majina yangu naitwa Kabile Isaya. Mimi kutokana na suala la kutumia mitandao kutangaza biashara. Kwanza hilo jambo Watanzania wengi hawalichukulia advantage. Yaani wenyewe wanajua kwamba watu wengi wanajua kwamba mimi nikishanunua simu basi ni post picha au nifanye either yani kitu ambacho akimuingizie kipato. But hapana, mitandao imeletwa sisi hapa kwa kujifunza, lakini tofauti na kujifunza, kujitangazia sisi hapa biashara zetu sisi wenyewe. Unakuta mtu una biashara yako, lakini biashara yako hujawahi kuiposti hata siku moja. Una kazi tu ya kujiposti wewe au kuangalia maybe sijui kitu gani kimetokea, umbea sijui nini. Yani hicho kitu kinakuwa kinashusha kwanza, kinakuwa yani kinamshushia mtu yani ile hali ya yeye kupata wateja wengi au kuikuza biashara yake. Maana yake unajua kwenye mitandao kuna watu wengi. Unakuta maybe mtu yuko Instagram ana followers labda 1000, 2000, akisha posti biashara yake najua wengi hawatoichukua, lakini pia kuna baadhi pia watamsupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa hivyo ambavyo anakuwa hafanyi hivyo kutangaza biashara yake, inakuwa inamletea yeye disadvantage ya yeye yani kuto kupata faida na ile simu yake ambayo anayo au ule mtandao wake ambao yeye ameingia. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha maana kwa sisi hapa wanawake, maana kuna mambo mengi ambayo unajua yanatokea. Kitu kizuri kwanza kwa mwanamke ni kuwa na kipato chako mwenyewe, lakini licha ya kipato chako ukiwa na ile simu yako usitumie vibaya, kwa sababu kuna wengine unakuwa na simu yako basi unakuwa sijui unaangalia mambo ambayo hayana maadili, cha kwanza, alafu cha pili mambo ambayo hayakuingizii pesa ya kufanya wewe uspend au uendeshe maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi sisi wanawake, zile simu zetu ambazo tunazo kutumia vizuri kwa ajili ya kutangaza biashara zetu wenyewe, ili tunajua kabisa na simu yangu sikuinunua kwa hasara, basi bali nimeinunua kwa faida, inanitangazia biashara na ninapata wateja wangu kupitia huu mtandao wangu ambao ninao. Nauza pilipili, lakini nauza matango, nauza vibogarishe na ndimu. Biashara yangu hii pia huwa ninaiposti status WhatsApp, lakini pia Instagram huwa ninaipost kutangaza biashara yangu, kwa sababu kama nilivyosema kwamba kuna watu wengine huwaga ni wavivu kutembea. Kwa hiyo ina maana kwamba ninavyokuwa ninaposti hivi watu wanakuwa wanaomba deliver. Kama kwenye matunda, kama haya matango ukiomba deliver ya 5,000 nakuwa ninakuletea deliver bure. Kwa hiyo unakuwa yani haulipii nauli wala kitu chochote. Kwa hiyo mimi ninakudelivia bure tu, nakuletea nyumbani mpaka mlangoni biashara. Yani biashara ambayo unakuwa umeniagiza mimi. Na kiukweli sio kwamba nina influence au ninaongea labda uongo sijui nini, no. Ninapata wateja wengi kupitia kupost vitu vyangu. Yaani licha tu ya Instagram, lakini pia WhatsApp kwenye status zangu ninaposti sana biashara yangu. Na vile nikisha post mtu anaulizia bei, ninamwambia tuna bargain, then baadaye anahitaji nampelekea. Inaniletea wateja wengi. Viko COVID-19, biashara hii ya kutangaza mtandaoni ilinisaidia sana, kwa sababu kipindi kile ilikuwa no kutembea, no kuonana, yani no everything. Kwa hiyo kipindi kile ilinisaidia sana, maana yake si unajua kila mtu akawa anaogopa kutoka nje. Sasa kile kipindi ndo sisi wafanya biashara to take advantage ya kutangaza biashara zetu. Yani kila mtu ambaye si watu, yani mtu anakuwa anaogopa kutoka nje kwa sababu anajua nikitoka nje tu Napata maambukizi ya corona. Kwa hiyo kile kipindi mimi nikawa nina deliver, nikawa nina pikipiki wangu na lakini pia nikawa na deliver mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu muda mwingine unakuta nani dereva wa boda yuko mahali, alafu tena mtu mwingine ameniagiza vitu, kwa hiyo nikawa nafanya ile delivery na kikweli nilipata faida. Maana yake si unajua una take advantage kutokana na tatizo ambalo linapatikana. Kwa hiyo bidhaa labda ilikuwa bei hii na unaweka kidogo na bei ya juu kidogo, unakuwa unajipatia zako faida tu.